Kuna maeneo 15 yameainishwa namna gani ya kuhakikisha jiji hili linakuwa ni la kijani. Katika maeneo hayo 15, wataalamu wa jiji, wataalamu wa ofisi yako, wataalamu wa mkoa waliandaa design ya maeneo 10 ya kuanzia. Mbele yako haya ni maeneo matatu ambayo nitakupitisha uangalie concept. Siku za nyuma, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulikuwa tunapanda miti bila design. Tulikuwa tunaenda tu sehemu tunapanda miti, lakini end result miti ile ikikamilika hakuna pattern, hakuna kitu ambacho tumekiachieve. Lakini mwaka huu tumebadilisha approach. Wataalamu wameandaa design, kwa hiyo kila mtu unaona unapandwa Dodoma sasa, mwisho wa siku ni pattern na njia za kutembea, sehemu za vyakula, sehemu za kupatia taarifa mbalimbali za jiji la Dodoma na sehemu za monuments. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, vitu ambavyo tumeviainisha hivi, tutakapokamilisha projekti hii zitaonekana katika muonekano huu, ambapo haitakuwa miti tu, ni miti ambayo inaambatana na matumizi mengine ya recreation zitakuwepo. Ni sehemu, mfano tunaposema restaurants and food courts, maana hiyo ni pamoja, ni package moja, kwamba kutakuwa na sehemu za kunawa na maeneo mengine, lakini hata sehemu za kuchezea watoto lazima ziwe associated na matumizi mengine kama hayo, kunawa na vitu vingine. Mheshimiwa Makamu wa Rais. Eneo la pili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa maana ya uwakilishi, hii inaitwa bustani ya Chidachi. Eneo hili halmashauri ya jiji la Dodoma imelitenga kama eneo la wazi, lina ukubwa wa ekari 6.7. Ukienda kabla ya siku tatu nyuma, hali ilikuwa namna hii, lakini wataalamu wetu walifanya design kwamba tumeshapanda miti. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alipanda kwenye eneo lile na wawakilishi wengine, kwamba miti ile katika miaka miwili mitatu itakayokuwa, eneo hili litakuwa na muonekano wa hivi ukiwa unaliangalia kutokea juu, kama ambavyo eneo la mwanzo lenyewe pia litakuwa na vitu vingine ambavyo vina associate navyo, fitness center, sehemu ya chakula, open library na sehemu nyingine kwa ajili ya monuments, ambapo end result utaona kama hii ni information center, hii ni walkways ambazo zitakuwa kwenye eneo hilo, na haya ni maeneo ya kupumzikia. Rais, utunzaji ni jiji kwa maana ya mdau namba moja, lakini kwenye maeneo mengine kama haya tutakaribisha private sector ili tufanye uwekezaji nao wa pamoja, tuweze kusimamia pamoja.
Sasa mkurugenzi, hili ni muhimu sana.
La Omboro, tuna bwawa la Mkalama, lakini hili ni bwawa la Swaswa ambalo lipo kwenye njia kama unakwenda Ilazo. Ukipita kwa sasa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hali halisi unaiona iko hivi, lakini design ya wataalamu wetu litakuwa likamilika, litakuwa hivi, kwa maana pale ambapo kuna maji sasa tutapachimba ili kuyafanya maji iwe ni sehemu ya kuogelea kama ambavyo inaonekana hapa. Kama ambavyo nimeeleza kwenye maeneo mengine, kutakuwa na maeneo ya kupumzikia, monuments, sehemu za kufanyia mazoezi, maeneo ya michezo ya watoto na michezo ya burudani. Hapa tumeonyesha basketball court kama ikiwa sehemu moja ya eneo hili. Eneo hili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, lina ukubwa wa ekari 28.7.